Bwana Yesu apewe sifa, kanisa la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe tena. Basi nikualike tena kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu ambao unaletwa kwako na Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Mwalimu Stephano Yona Sangoda ambaye anahudumu katika huduma pia ya MjueMungu Campaign ambayo inapatikana pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, ukiingia pia YouTube utaikuta, na unapoingia ni kusii kwamba usiache kushare kwenye magrupu yako mengine masomo mbalimbali ambayo utayakuta kule, ili tuzidi kujengana kiroho, kwamba usijengeke tu kiroho, lakini pia jaribu kushare upendo wa Kristo pamoja na wenzako. Lakini kingine pia usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kulike. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda tutaingia kwenye ujumbe wa siku ya leo wenye kichwa kinachotuongoza ambacho kinasema majira na wakati wa mwanadamu, ama majira na nyakati za mwanadamu. Basi tutaingia kusoma maandiko matakatifu na baada ya hapo tutaomba kabla hatujaanza kwa ufafanuzi zaidi, ili Mungu azidi kutusaidia kwa viwango vyake. Basi maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 14, Mwanzo 1:14, maandiko yanasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndio dalili na majira na siku na miaka. Maandiko yakasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuombe. Mungu mwenye nguvu na uweza, mfalme wa amani, ninasogea mbele zako nikisogeza na mtoto wako anayenisikiliza sana majira na wakati Mungu. Ninamsogeza mbele zako Mungu mwenye nguvu. Ameinama mbele zako, yupo tayari kusikia juu ya habari ya maandiko na mafundisho ya kwako Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu mwenye nguvu, nazipinga kila roho chafu za mpinga Kristo katika fahamu zake, kila roho chafu za kupoteza asisikie na kuelewa neno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya damu yako na iagiza popote pale ambako yupo, ninaituma katika uwepo wa nguvu zako, ukakate kila nguvu na kila roho. Yesu wa Nazareti, katika nguvu zako ninamvua akawe sehemu ya tunda lililozaliwa kupitia maandiko na somo na neno lako hili Bwana, ni katika wingi wa uhodari na nguvu na ushupavu wako Yesu Kristo wa Nazareti, ninakabidhi kanisa lako hilo mikononi mwako Yesu Kristo wa Nazareti, mwamba mwenye nguvu, katika jina lako takatifu Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu anaendelea ama anazungumza na sisi juu ya habari na majira na nyakati za kwetu. Na Mungu anapozungumza juu ya habari ya majira na nyakati za kwetu, kila anayenisikiliza sasa hivi Anajua ya kwamba kuna nyakati ambazo anaziishi na kuna majira ambayo anayaishi, na inawezekana mara kwa mara umesikia sehemu ama umesikia habari juu ya majira na nyakati, lakini katika siku ya leo kuna kitu ambacho Mungu anatamani akusemeshe. Hivyo sikiliza ujumbe huu ambao Mungu anasema na wewe. Sikiliza vizuri kwa makini, usiache kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nyakati ambazo Mungu anazizungumza katika siku ya leo, anazizungumza katika swala zaidi na msingi ambao amezitengeneza juu ya maisha yetu kiroho na juu ya mienendo ambavyo nyakati na majira za kwetu zinaenenda. Kila mtu nikasema na majira yake na nyakati zake ambaye ananisikiliza, lakini nyakati hizo zinatofautiana. Inawezekana mtu A unayenisikiliza ni una maisha tofauti na mtu B ambaye ananisikiliza. Ama katika jamii zetu ambazo tunaona katika hali ya uhalisia wa kawaida, kuna watu ambao nyakati zao zimekuwa nyakati kama unaona ni za kupendezesha, ni za kufurahisha, zimewekwa, zimejengwa kwa uimara, zinatamanika. Lakini kuna watu ambao nyakati na majira ya kwao hayatamaniki, yamekuwa ya kudharaulika, nyakati za kunuka zisizotamanika, majira yanayotoa harufu kwa watu wengine kwamba hautamaniki tena kwa jamii yako, kwa familia yako, kwa ndugu zako, wazazi, jamaa na kadhalika. Lakini sote tunaishi katika nyakati, tunasema tunayo majira na tunazo siku na tunayo miaka ambayo tunaishi nayo katikati ya maisha yetu. Sasa nisikilize vizuri. Wakati Mungu anaiumba dunia ama wakati Mungu anaumba ulimwengu, alitengeneza majira na nyakati kwa kila mmoja. Alipomaliza, alipomuumba mwanadamu, kila mmoja akamtengenezea majira na nyakati za kwake. Na hakutengeneza tu majira na nyakati, maana kabla hakuzitengeneza majira na nyakati za mwanadamu ili mwanadamu aanze kuziishi, alitengeneza na vitu vya thamani ambavyo ataviishi kwenye hiyo majira na nyakati. Ndio maana akaiumba mimea kabla hajamuumba Adamu, akaumba wanyama kabla hajamuumba Adamu, akaumba ndege kabla hajamuumba Adamu, akatengeneza mazingira ya uwepo wa maji katika vitengo vyake ambavyo ameweka kama bahari na mito na kadhalika, akavitenga katika uwanda wake ambao aliona yafaa na akaona kwamba ni vyema. Alipomaliza sasa, akamleta mwanadamu ili aanze kuja kuishi ndani ya majira na nyakati za kwake, kwa sababu tukizungumzia wakati na majira wa kwako, maana yake tunazungumzia uwepo wa kwako wa kuanza kuishi kuanzia pale ambako ulianza kuzaliwa ama kuwa tumboni mwa mama mpaka pale ambako utaenda juu ya habari ya kuondoka kwako duniani, kwa sababu majira na nyakati tunayozungumza kupitia somo hili ni majira na nyakati ambayo tuko nayo katika ulimwengu huu ama katika maisha ya hapa duniani. Sasa mpendwa wa Mungu, unaona kwamba Mungu aliwatengenezea kina Adamu vitu vya thamani akaviweka kwenye zile majira na nyakati za kwao. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye Mungu anamuumba na leo, kuna kitu cha tofauti ambacho anamtengenezea, ni cha thamani ambacho anakiweka mbele ya nyakati za kwake na anakitenga kutokana na muda ambao wewe unaishi. Vitu vya thamani ambavyo Mungu anaviweka kwako. Mwingine Mungu akamwekea huduma za kitumishi katika ulimwengu wa roho. Mwingine Mungu akamwekea maisha ya biashara kama vitu vya thamani. Mwingine Mungu akamwelekea maisha ya ushindi ama viti vya kisiasa katika ulimwengu wa roho na katika maisha ya majira na nyakati za kwake. Lakini katika hali zote hizo ni ili nyakati zetu zitofautiane. Sasa ukiangalia vizuri kitabu tulichotoka kukisoma ambacho ni Mwanzo 1:14, akasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku.
Nayo iwe ndio dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndio mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Sasa ukiangalia vizuri katika mistari hii, Mungu anazungumzia juu ya kuumba mianga mikuu miwili ambayo ni usiku na mchana. Na wakati anazungumzia juu ya habari ya uumbaji wa usiku na mchana, Mungu anazungumza mambo kadha wa kadha. Akasema hiyo mianga itakuwa mianga mikubwa, mmoja utatawala mchana na mwingine utatawala usiku. Akazungumza akasema kwamba na hiyo ndio itakuwa ndio dalili ya miaka na siku na majira. Kwenye mstari wa 14 Mungu akasema, akazungumza kwamba itakuwa ndio dalili ya majira na siku na miaka. Kwa hiyo kwa wakati mwingine ni kwamba nyakati zilikuwepo kabla ya hii mianga mikuu miwili kuumbwa, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba hata hapo mwanzo Mungu kabla hajaiumba mianga anaonyesha dhahiri kwamba akasema kwenye kitabu cha Mwanzo 1 kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumba katika nyakati na majira, lakini si katika majira na nyakati ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa bado hajaumbwa, so alikuwa hajaanza bado kuishi nyakati na majira ambayo anayaishi. Na leo tunaangalia juu ya habari ya majira na siku zetu. Sasa hapa tunaona kitu ambacho Mungu anakionyesha, akasema kwamba Mungu akatengeneza, amba Mungu alipotengeneza mianga ile, mmoja utawale mchana, mwingine usiku, akasema itakuwa ndio dalili ya majira na miaka kwetu, ya majira na nyakati kwetu. Na wakati huo huo Mungu anazungumza hivyo akisema ndio dalili. Zingatia neno katika mistari hiyo kwamba ni dalili ya majira na miaka na siku kwetu, sio miaka, lakini ni dalili. Maana yake usiku na mchana hakuundwi tu na, ama majira hayaundwi tu na usiku na mchana. Nyakati haziumbwi tu na usiku na mchana uwepo wake, lakini vinaumbwa na vitu ambavyo ni zaidi ya usiku na mchana. Sasa kuna watu ambao wanaishi tu dalili za majira na miaka ambayo ni usiku na mchana, lakini hawaishi kwenye nyakati zao ambazo wameziweka. Kwa hiyo unaishi tu kama kwenye dalili za usiku na mchana, unalala unaamka, lakini haupo kwenye nyakati na majira ya kwako ambayo Mungu amekupa, kwa sababu vitu vya thamani ambavyo vipo kwenye nyakati kama ambavyo aliwaumba kina Adamu hauvioni kwamba umiliki utawale, hauvioni vile vingine ambavyo Mungu amekupa kwenye huduma yako, kwenye maisha yako ya kiroho, kwenye maisha yako ya kimwili, hauoni chochote. Sasa kwa mujibu wa somo tutaangalia kwa ufupi maana ya wakati ama nyakati. Tunaona kwamba wakati ni muda uliotengwa kwenye vifungu vifungu ili kuyakamilisha maisha ya mwanadamu kupitia vitu vya thamani ambavyo Mungu ameviweka ndani ya huo muda, ama hazina ambazo Mungu ameziweka ndani ya huo muda. Lakini ukija kwa maana ya majira, akasema ni muda uliotengwa kwenye maisha ya mwanadamu unaoambatana na dalili kwa ajili ya kukamilisha kusudi la Mungu, dalili kwa ajili ya kukamilika kwake. Sasa unaona kwamba ni kama vile majira ya kupanda yanavyoambatana na dalili zake, na majira ambayo si ya kupanda hayaambatani sana na dalili ambazo ni za majira ya kupanda. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaona kwamba Mungu kuna vitu ambavyo ameviweka kwenye maisha yetu. Tumezungumzia na kugusia juu ya habari ya hazina zetu za thamani ama vitu vya thamani ambavyo Mungu ameviachilia, lakini sio kila mtu kwamba sasa anaishi vile vitu vya thamani.
Kuna vitu ambavyo wengine wamewekewa, lakini kwao vimekuwa sio maisha, kwao vimekuwa vimetekwa, kwao vimekuwa vimeibiwa, vimekuwa ni sehemu ambavyo hawavioni tena na hawaviishi tena, kwa sababu ya hali ambazo wanazipitia kwenye maisha yao, kwamba yuamkini kuna wakati ambapo ulikaa katika hali ambayo haikuwa hali sahihi, na yule mwovu akatoa sehemu ya nyakati na majira ya kwako. Anasema hivyo basi, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke aliyeumbwa na Mungu amewekewa majira na nyakati zake chini ya jua, ili kukamilisha kusudi la Mungu, mwanzilishi wa majira na nyakati zako. Tunaona pia kwamba hivi vitu vya thamani ambavyo Mungu ameviweka kwenye hizo nyakati ndio vinakamilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na mwanadamu haishi tu kwenye nyakati na majira yake, isipokuwa kusudi la Mungu lipo. Na kusudi la Mungu likiisha, basi na maisha yetu ya duniani yatakamilika ama yataisha. Sasa kusudi la Mungu linakamilishwa na hivi vitu vya thamani ambavyo Mungu ameviachilia. Inawezekana ni huduma ya kuhubiri ambayo Mungu ameiachilia. Sasa Mungu atakamilisha kusudi lake kutokana na kile kitu cha thamani cha kuhubiri ama cha kutangaza habari zake ambazo amekiachilia ndani kwako. Inawezekana ni mwimbaji, Mungu ameachilia kitu cha thamani ambacho ni hiko kuimba, na kupitia hiko ndio anatazamia akamilishe kusudi la kwako, kusudi la kwake Mungu. Mungu amekupa sehemu ya kufanyia biashara, amekupa mtaji biashara, anatarajia kwamba kupitia hivyo Bwana akamilishe kusudi la kwake. Maana maisha yetu huwa Mungu anayaangalia ili akamilishe makusudi ya kwake. Sasa unakuta kwamba kuna wakati mwingine kwamba shetani anaweza akainuka akavitwaa hivyo vitu ili usifikishe kusudi la Mungu, akakuachia tu uwepo kwa usiku na mchana kama dalili ya majira na siku, na ukawa unaishi tu katikati ya usiku, unaamka unalala, unaamka unalala, lakini hauzioni nyakati zako, hauzioni siku zako. Sikiliza vizuri katika kitabu kile cha Yoeli, kitu Mungu anasema ule mlango wa pili, akawa anazungumza na watu wake, akawaambia kwamba nami nitarudisha miaka iliyoibiwa, miaka iliyotekwa, miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na tunutu. Mungu anazungumza hivyo wakati anajua kwamba hatarejesha siku nyuma wala hatazirudisha usiku na mchana zikarudi nyuma, lakini Mungu alikuwa anawaza kurudisha vitu vya thamani vilivyokuwa vimeliwa ndani ya majira na nyakati, kwa sababu usiku na mchana tu sio nyakati na majira, sio tu nyakati na majira na miaka, lakini usiku na mchana hukamilisha sehemu ya majira na nyakati, lakini vilivyoko vya thamani zaidi vya kutimiza kusudi la Mungu katika nyakati za kwako, sio usiku wa mchana wala sio asubuhi tu, lakini ni juu ya hazina Mungu ameachilia kwako. Inawezekana kuna hazina za maana sana Mungu aliziachilia kwako, lakini hauzioni, lakini unaona kwamba maadamu unaishi, unalala, unaamka, nyakati zako unazo. Kumbe nyakati, kitu kikubwa ni lile kusudi ambalo Mungu ameliweka, yaani vile vitu vya thamani Mungu ameachilia. Hauoni maana ya vitu vyako vya thamani kuwepo, kwa sababu inawezekana haujavijua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utaona kwamba wakati huo Mungu anawaambia vile, ukiendelea kusoma vizuri kile kitabu cha Yoeli, Mungu anawazungumzisha juu ya habari ya kuwarejeshea habari za mvua, nafaka za kwao, za kurejesha mifuko yao na kuwanenepesha tena. Lakini kwenye maandiko anasema nitarudisha miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na nzige. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inawezekana miaka yetu inaliwa, inawezekana nzige wanatafuna siku zetu, inawezekana nzige wanatafuna nyakati na majira ya kwetu kupitia vitu mbalimbali, kupitia hali mbalimbali, kwa kutafuna hazina zetu.
Kwa kuyatafuna maisha yetu kupitia hazina ambazo Mungu amekupa ndani yako. Wewe mtoto wa Mungu ambaye unakaa katika maisha yako, jua ya kwamba nyakati zako sio siku tu na mchana. Usirizike kwa sababu unalala unaamka. Usirizike kwa sababu kuna kucha, unatoka unaenda sehemu na unarudi, kwa sababu ukasema kwamba bado ninaishi, nipo ndani ya wakati na majira, nipo ndani ya wakati na majira. Inawezekana unalala unaamka, lakini upo ndani ya majira na nyakati, upo nje ya majira na nyakati. Lakini kinachotokea ni kwamba kuna nyakati zako tayari zimetekwa, na unaona kwa sababu unaamka, unakula, unalala tu, unaendaenda tu, unaona nyakati zangu bado zipo. No, Mungu akazungumzia vitu vya zamani, akazungumzia juu ya huduma alizoweka, akazungumza juu ya hazina za zamani alizoweka kwenye nyakati zako na majira yako. Mungu anaangalia hivyo vitu, na ili Mungu ashushe nguvu kwenye maisha yako, nguvu za Mungu hazitakuja kwenye tu kwa hali ya kawaida ya kwamba kwa kuondoka jua na kuja kwa jua. Hapana, nguvu za Mungu zinashuka katikati ya vile vitu vya samani. Kama wewe ni mwimbaji, nguvu za Mungu zikishuka zitakuja kwenye ile hazina yako ya samani ya uimbaji na zitatenda kazi, na ndio wakati ambapo kuheshimiwa kwako na kupanda kwako na nyakati zako kufanywa imara kutatokea kupitia vitu vya samani ambavyo Mungu ameviweka ndani ya majira, ndani ya nyakati, ndani ya maisha ya kwako, na sio tu katika wingi wa siku, na sio tu katika wingi wa dakika, na sio tu katika uwepo wa usiku na mchana. Kunataka nikuambia kwamba kuna sehemu hapako sawa kwenye majira na nyakati ya kwako. Inawezekana sio kwa sababu hauishi usiku na mchana, unalala unaamka, lakini kuna vitu havipo sawa. Mungu akasema ya kwamba katika kile kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 26 mstari ule mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 31, akawa anazungumza juu ya kumjua mwanadamu kabla hajamuumba. Lakini pia anakuja kuonyesha hayo Mungu kwamba alitujua kabla hajatumba na aliweka maisha yetu kabla hajatumba. Anaonyesha juu ya habari ya mtumishi wa Mungu katika kile kitabu cha Isaya 49, katika kitabu cha Isaya 49 ule mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza, Isaya 49, Isaya sura ya 49, samahani, Isaya sura ya 49 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yakasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu, naye anifanya kinywa changu kuwa mkono wake, amenistiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake amenificha. Lakini ukisoma pia katika kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5, maandiko ya Mungu yanasema, Yeremia 1:4-5, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anaonyesha nguvu zake na anataka kupita na kuja kwenye maisha ya Yeremia kupitia kwenye unabii, kitu Mungu ameweka kabla hajamuumba, ambacho ndio nyakati na majira yake, na msingi wa maisha yake ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anaratibu kama msingi nyakati za watu na majira ya watu. Mungu anaratibu kama Mungu msingi ama kama dereva, yeye anayeendesha. Na ndio maana Yeremia anakataa sana kwamba mimi siwezi, angalia ni mtoto mdogo. Ukianza kusoma kuanzia mistari ya juu juu ya habari ya kufanya kuwa nabii wa mataifa, anakataa. Lakini Mungu anamlazimisha kwa sababu kwenye nyakati zake tayari amefikia sehemu ya kula hiyo hazina. Hawezi kuiruka hazina, lazima aitumikie hazina ambayo Mungu ameweka. Sasa kuna watu ambao hawaziishi hazina za kwao, hawayaishi majira ya kwao, wanaziishi nyakati za kwao. Vilivyo vyao vimetekwa na kuibiwa, hawalioni tena tumaini kwao. Wanaona kama vile ni bora wafe, ni bora waangamie. Wanapitia katika ziki, familia zao ni choka mbaya, wala hawana tumaini kwao. Wazazi wao kila Siku wao wanalia njaa. Na yeye mwenyewe wakati mwingine haelewi, ni anasema yuko mahali lakini anawaza, anakaa katika hali ya stresi. Wazazi wake wameenda mpaka walipofika, anaona ni kama vile hawajatembelea hazina za kwao, yani hawajapata manufaa sana kwenye nyakati zao. Mpendwa mtu wa Mungu, ndio maana neno hili likaja kwako katika sana wakati ambao unanisikia ya kwamba kuna kusudi la Mungu kwako ambalo Mungu anataka sasa uinuke. Ujue kwamba familia yako inahitaji matengenezo, maisha yako yanahitaji matengenezo, hali zako za maisha zinahitaji matengenezo, ili Mungu akujenge tena kwa upya, ili Mungu akutumie tena kwa upya, ili Mungu akuwezeshe. Anahitaji tena usogee miguuni pake ukaombe. Sikiliza nikwambie mpendwa, nyakati na majira yako vinaweza vikabadilishwa. Maandiko matakatifu ndivyo yasemavyo, ikaandikwa hivyo katika kile kitabu cha Danieli mlango wa pili, Danieli mlango wa pili ule mstari wa 21. Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli mlango wa pili mstari wa 21. Maandiko ya Mungu yanasema hivi, mstari wa 21, maandiko ya Mungu yakaandika hivi ya kwamba yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa haki hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Akasema yeye hubadili majira na nyakati. Inawezekana ni kweli unaishi, lakini majira yako na nyakati zako zimebadilishwa, uzima wako umebadilishwa, maisha yako yamebadilishwa, sio yale unaishi. Na zingatia kwamba ukibadilishiwa majira na nyakati, unabadilishiwa na levo za vitu unavyovimiliki. Kama leo unamiliki magari hata 10, ukibadilishiwa tu majira na nyakati, yale magari 10 hutayamiliki tena, kwa sababu yapo nje ya wakati wako, utayapoteza tu. Kwa hiyo roho inayokutawala ikiamua kukutoa ama ukitoka ukienda mbali nayo, inaweza ikakutoa kwenye nyakati za kwako, na inapokutoa inakutoa na unavyovimiliki. Inaweza ikakutoa na unavyovimiliki. Kama ni huduma ambayo Mungu ameweka kama kitu cha thamani, kuna wakati ambapo inaweza ukaondolewa kwenye nyakati, na unapoondolewa kwenye nyakati na ule utumishi hautautumikia kwa sababu upo nje ya nyakati za kwako, kwamba ni nyakati na majira ambayo hayana hazina za utumishi. Maana Mungu wakati aliokuweka wa utumishi umehamishwa, upo kwenye nyakati nyingine ambazo hazina tena, bali zina mapenzi ya yule aliyekuhamisha na hazina za kwake. Kama ni hazina za magonjwa utazitumikia, kama ni hazina za umasikini utazitumikia hizo, kama ni hazina za laana utazitumikia hizo, kama ni hazina za kukataliwa utazitumikia hizo. Watu wakaishi katika vifungo, watu wakaishi katika hali mbaya, watu wakaishi katika hali za kukataliwa, wakati Mungu mbinguni akiangalia anaona, wanangu nimewaumba kama mashujaa, kama alivyokuwa anamwangalia Gideoni, na alipomuita kama shujaa, Gideoni mwenyewe akashtuka, maana ameondoka, amekimbia, maadui zake amejificha, anapepeta ngano, anaogopa. Nataka nikuambia kwamba kuna hazina unazitumikia sio za kwako, na Mungu yupo tayari kukuokoa, na Mungu yupo tayari kukusaidia. Ndio maana ameleta ujumbe huu kwako, mpendwa mtoto wa Mungu. Huu ni wakati wa kwako, wa kila atakayepaza sauti ya Mungu kuzungumza juu ya habari na nyakati za kwake, ya kwamba Baba, nimegundua ya kwamba ninapoishi mimi sio hazina na maisha ya kwangu, ama hazina ninazozitumikia sio zangu, majira sio ya kwangu, nyakati sio za kwangu. Naomba Baba, ninaomba sasa unibadilishie, nataka hazina zangu, maana amesema ya kwamba mawazo anayokuwazia ni mawazo mema, si mawazo mabaya, yatakayotupa matumaini katika siku zako za usoni. Rabakayamaondo akasema Bwana anakuwazia mema, na hazina alizokuwekea ni hazina njema. Usikubali na hazina mbaya Za kutesa maishani mwako. Ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako wa kusimama na kusogea mbele za Bwana, maana maarifa haya yamekuja kwa wakati huu kwa sababu ya upendo mkubwa wa Mungu ambao Mungu anakupenda, ili Mungu akuokoe, ili Mungu akuvushe kwenye hizo nyakati. Hapendi upitie. Baba yako na wazazi wako walipitia, iwe hiyo basi kwamba imetosha. Wewe Mungu anataka akuvushe na kukurejeshea hazina zilizoibiwa katikati ya maisha yako. Nyakati na majira, nyakati na majira, nyakati na majira, nyakati na majira yako, hazina zako ndani ya majira. Kumbuka kwamba nyakati za mtu zimebeba malango ya mtu, na malango ya mtu yamebeba hazina za mtu, na hazina za mtu zimebeba hatima ya maisha yake, na hatima ya maisha ya mtu imebeba kilio ama furaha. Nyakati na majira yako yamebeba malango yako, na malango yako yalipo zipo hazina zako, na hazina zako zilipo ipo hatima ya maisha yako. Ukikaa kwenye hazina ya ulevi, hatima ya maisha yako ni mbaya. Ukikaa katika hazina ya zinaa, hatima yako ni mbaya. Ukikaa katika hazina hiyo ya utumishi Mungu aliyokupa, matokeo yako ni furaha ya milele. Ninakuambia mtumishi wa Mungu, ninakuambia mtoto wa Mungu unayenisikia sasa, usinyamaze, usifunge kinywa chako, usogee mbele za Mungu, ukaseme na Mungu juu ya nyakati na majira yako, nyakati na majira yako, nyakati na majira na hazina za kwako, hazina zako na maisha yako ya ushindi mikononi mwa Bwana. Asante kwa dakika hizi chache ambazo Mungu amesaidia umeweza kusikia ujumbe huu, na Mungu azidi kukubariki. Lakini usisahau kushare ujumbe ambao utakuta kwenye mitandao ya kijamii na kulike, usisahau kusubscribe, na Mungu wa mbinguni akubariki na kutunze. Asante Bwana, asante Mungu wa mbinguni, asante Yesu Kristo mwenye nguvu na uweza, asante Masihi, asante Bwana kwa kuwafundisha na kuongoza watoto wako hawa, wajaze na wapake mafuta ya kwenda kulitenda neno, ya kwenda kulitumikia hili neno, ili waweze kuishi maisha ya ushindi. Kila mwovu wa kuwazuia ili wasilitumikie, ninamnyamazisha na kumfunga na damu ya Yesu iwafunike wasionekane, na hiyo damu ikawape nguvu, na hiyo damu ikawakomboe na kuwafungua katika ukuu wa nguvu za jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyetufia na kutukomboa msalabani Kalvari, katika nguvu zake. Amen. Barikiwa sana rafiki yangu penzi katika Yesu Kristo. Mungu akubariki, akupake mafuta yake, akuinue na kukutia nguvu. Amen.